Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba ninayo orodha ya wachezaji ambao watasajiliwa ndani ya timu ya Yanga Sports Club katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, lakini na wale ambao watatemwa katika kipindi hicho hicho cha dirisha dogo la usajili. Nitaomba nianze na orodha ya wachezaji ambao watasajiliwa ndani ya Yanga katika kipindi cha dirisha dogo la usajili kwa taarifa na ripoti ambayo nishaipata hadi sasa, huku Yanga wakitaka kuboresha kikosi hicho kuelekea ungo wa pili katika dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa mwezi wa 12 na kutamatika mwezi Januari kwa mwaka 2023. Tunafahamu kwamba dirisha dogo linadumu kwa mwezi mmoja pekee, na Yanga wamepanga kuboresha katika sehemu mbalimbali katika safu yao kuanzia ushambuliaji, viungo hata safu ya ulinzi, kuhakikisha wanapata wachezaji ambao watafanya vizuri kabisa. So Yanga wamedhamiria kuhakikisha kila eneo ambalo linaonyesha kuwa na madhaifu basi wanalifanyia kazi. Ndio jambo kubwa ambalo wamedhamiria kuhakikisha wanafanya vizuri kabisa. Nami nitakujuza taarifa zote za uhakika kabisa kuhusiana na timu ya Yanga. Mchezaji wa kwanza Yanga ambaye wamepanga kumsajili katika kipindi cha dirisha dogo la usajili ni beki wa kati mwenye uraia wa DR Congo ambaye kwa sasa anacheza katika timu inayopatikana nchini Afrika ya Kusini. Anacheza timu ya Cape Town City ya Afrika ya Kusini huku akiwa ni mchezaji wa timu ya taifa ya DR Congo na anacheza timu ya taifa. Anaitwa Fasika Endumba. Fasika Idumba ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana, na huyu anakuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Yanga katika eneo la ulinzi, hasa eneo la safu ya kati, yani kiungo kama beki wa kati. Yes, Yanga tunafahamu kwamba wana shida ya beki ya kati, kwa hiyo ili wafanye vizuri lazima wamsajili beki wa kati mwenye uwezo mkubwa na mwenye experience na michuano ya kimataifa, huku yani Kibangala yeye akitajwa kuwa atasogea katika eneo la kiungo. So Fasika Idumba ndiye anayetajwa kuja kujiunga na Yanga katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Mchezaji mwingine ambaye atajiunga na Yanga ni winga wa kulia. Winga wa kulia ni Dalio Federico. Nadhani katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili alitajwa sana mchezaji huyo kuja kuongeza nguvu katika eneo hilo, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Sasa inadaiwa kupitia dirisha dogo la usajili anakuja kujiunga na nafasi hiyo, na hapa nitataja ni nani anampisha ili mchezaji huyo aweze kujiunga na timu hiyo, Dario Federico da Silva. Tunafahamu kwa sasa anatumikia timu ya Singida Big Stars. Ni mchezaji ambaye ana uraia wa Brazil. Amekuwa na takwimu nzuri katika mwendelezo wa michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Mchezaji mwingine ambaye atajiunga na Yanga ni Victor Adebayo. Tunafahamu kwamba Adebayo ni miongoni mwa wachezaji ambao kila mmoja wetu anamfahamu kwamba Yanga walimuhitaji, Simba walimuhitaji. Simba walimuhitaji mchezaji huyo, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo, akajiunga na timu ya RS Berkane. Victorien Adebayor alijiunga na RS Berkane, lakini ndani ya timu hiyo ameshindwa kupata nafasi kabisa. Inadaiwa kwamba uongozi wa Yanga umeshazungumza naye kwa ukaribu kabisa ili wahakikishe mchezaji huyo ambaye anafanya vizuri katika safu ya ushambuliaji anajiunga na timu yao. Hizo ndo taarifa ambazo tumezipata. Victorien Adebayor kutua ndani ya Yanga katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Ni taarifa kubwa mno. Nadhani tunafahamu kwamba Victorien Adebayor ambaye alikuwa amejiunga na timu ya Gendarmerie ya nchini Niger ambayo ilifanya vizuri. Miongoni mwa timu ambazo zilisumbua Simba katika kombe la shirikisho hatua ya makundi ni USGN Gendarmerie ya nchini Niger ambayo alikuwa akiitumikia Victorien Adebayor na mwenye uraia wa nchi hiyo hiyo, lakini mchezaji huyo kuna muda alikuwa akitumikia timu moja kutokea Denmark. Baada hapo mchezaji huyo akawa amejiunga na RS Berkane, lakini ndani ya timu hiyo ameshindwa kufanya vyema Ameshindwa kupata nafasi moja kwa moja. Kwa hiyo inadaiwa kupitia dirisha dogo timu hiyo wataachana naye na mchezaji huyo zipo taarifa za kwamba atajiunga na Yanga. Mchezaji mwingine ambaye ametajwa hadi sasa kujiunga na timu ya Yanga ni Bobo C. Byarugaba Ruhanga. Byarugaba Ruhanga Bobo C. Yaani huyu hata ana stori nyingi. Zipo hadi video zinazoonyesha alivaa jezi ya Yanga. Huu ulikuwa ni ushawishi mkubwa, lakini kiwango chake ndo kimefanya Yanga wavutiwe naye kumsajili mchezaji huyo, na nitataja ni nani atakayekuwa amempisha ili huyu moja kwa moja aingie kikosini. Byarugaba Ruhanga ni miongoni mwa mchezaji ambaye amefanya vyema. Usisahau kwamba timu yake ya Vipers United imewahi kutua hapa Tanzania katika mchezo wa kilele cha wiki ya mwananchi dhidi ya Yanga na ikaifunga Yanga mabao 2-0. Lakini pia hiyo Vipers United kwa sasa inashiriki hatua ya makundi katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, hatua ambayo Yanga wameshindwa kuifika. Lakini mchezaji huyo kwa uwezo wake anaoonyesha na akisaidia Vipers ameonyesha kutaka kujiunga na Yanga mara baada ya kuvaa jezi akiwa katika mazoezi yake binafsi ya gym. So na mchezaji huyo naye amejumuishwa katika orodha ya wachezaji ambao wanajiunga na Yanga katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Mchezaji mwingine ambaye tayari mazungumzo yanaenda kufikiwa kwa asilimia kubwa ni striker wa nguvu kabisa Cesar Lobi Manzoki. Cesar Lobi Manzoki naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa kujiunga na timu ya Young African katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa mwezi wa 11, mwezi wa 12 kuelekea mwezi wa kwanza mwaka 2023. So Cesar Lobi Manzoki naye atajiunga na Yanga. So hao ndio wachezaji watano ambao watajiunga na Yanga katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Hapa nimemtaja Bobo C Byaruhanga Rugaba. Hapa nimemtaja Cesar Lobi Manzoki, nimemtaja Victorian Adebayo, lakini pia nimemtaja Fasika Idumba, lakini pia nimemtaja Dario Federico. Lakini pia tukitaja wachezaji ambao wanaondoka ndani ya Yanga, hapa hatuachani na wale wachezaji ambao wameonyesha kiwango kidogo. Beki wa kushoto Joey Lomalisa Mutambala naye ametajwa miongoni mwa wachezaji ambao watatemwa ndani ya Yanga katika kipindi cha dirisha dogo la usajili mara baada ya kuto kuonyesha uwezo ule aliotajwa kuja kuisaidia Yanga. Mchezaji mwingine ambaye ataondoka ndani ya timu ya Yanga ni kiungo mkabaji anaitwa Gael Bigirimana. Gael Bigirimana ameshindwa kuwa mna msaada katika kikosi cha Yanga, so naye kupitia dirisha dogo la usajili atatemwa ndani ya timu hiyo. Miongoni mwa wachezaji ambao watatemwa ndani ya timu ya Yanga, basi naye Gael Bigirimana atatemwa ndani ya timu hiyo. Mchezaji mwingine ni Richard Ebenezer Makambovek. Yes, Makambo naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa kutemwa ndani ya Yanga katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Sambamba na hapo, mchezaji mwingine ambaye atatemwa ndani ya timu ya Yanga ni Tuisila Kisinda, Twisileone. Tuisila Kisinda alirejeshwa ndani ya Yanga lakini hajafanya vyema na kuisaidia timu kuhakikisha inapata matokeo. So naye Tuisila Kisinda atatemwa, japo kuna taarifa ya kwamba hata Jesus Dukepo Moloko naye atatemwa ndani ya Yanga. Hiyo ndio orodha ya wachezaji watano ambao wamesajiliwa, yani wanaosajiliwa na watano wanaotemwa ndani ya timu ya Yanga, wote wakiwa ni wa kimataifa. Jambo hili unalipa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.